Maeneo ya Ubungo zilipo hosteli za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ama hosteli za Mabibo Hostel. Na nyuma yangu kama mnavyoona, asubuhi majira ya saa 1 saa 2 ilitokea janga la moto ambalo limeweza kuteketeza biashara za wakazi waliokuwa wafanyabiashara waliokuwa mahali hapa hivi wakifanya biashara mbalimbali. Kulikuwa kuna wafanyabiashara wa sofa, wafanyabiashara wa mbao, lakini pia kuna wafanyabiashara mama ntilie waliokuwa wakiuza vyakula maeneo haya hapa. Lakini pia tumeweza kufanya mazungumzo na wafanyabiashara wa hapa, wameweza kutuelezea jinsi hali halisi ilivyokuwa wakati wa tukio.
Wakati mimi nafika nimeona kwa banda la mwenzangu moto na kaila, wanasema hivi kwamba upande wa kule ndiko ambako ulianzia, ambako pia wapo wakina mama kule wanashughulika na masuala ya uuzaji wa chakula. Kwa sijajua kwamba nisemee kwamba labda ni wao imekuwa hivyo, lakini ndiko ambako moto ulianza ndio ukaja moja kwa moja hadi umefika kwenye banda langu ili la kuuza mbao.
Nyuma mama lishe ndio kulikuwa kuna banda, yani kuna banda nalo la kuuza sofa, wanatengeneza sofa, fundi sofa, alafu kuna mabanda ambao, na huku mbele yetu kuna vibanda kama hivyo mnavyoona vimeungua. Kwa hiyo moto ulianzia kwenye hilo sofa. Hatukujua umeanzia nani kautupia ule moto au la. Mimi nakuja kupigiwa simu mabanda yetu yanaungua, nafika hapa eneo la tukio ndio naona kama hivyo. Baadhi ya watu vitu vingine wengine wameokoa, sisi wengine ndio kama hivyo.
Na kwa kudhurika kwa mtu hapana, hakuna mtu aliyedhurika, ni hizo tu mali. Mimi kwa upande wa serikali nilikuwa na shauri tu kwa upande wa ile watu wa fire kwamba wasaidie kuwa na haraka ya kuwasaidia watu, kwa sababu yani vitu kwa mfano majanga haya ya moto jinsi ambavyo yanatokea, yani unakuta inachukua muda mrefu sana, na wakati mwingine kama wananchi mnaona kama fire wengine wapo hapo tu Ubungo, yani ni jirani sana, kiasi kwamba ni dakika chache sana kama wangeamua kwa utayari wao kujitoa kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo kwa binafsi naomba serikali iweze kusaidia hilo jambo ili liweze kuwasaidia pia wananchi, yani wafanye kwa uharaka zaidi.
Tunachoomba serikali tusaidie ni kwamba fire walichelewa, tumewahi kuwapigia simu wao wamefika saa 2 na dakika zake kama na nusu hivi. Tumewapigia simu saa 1 wamekuja kufika saa 2. Kwa hiyo changamoto kwa wananchi wamesaidia, ila fire ndo tatizo. Na hata walivyofika wamemwaga maji kidogo, wamesema wameishiwa maji, wameondoka, mpaka saa hizi hatujaona tena.
Na mtazamaji, na huyo ni Aisha Mohamed ambaye ni mfanyabiashara wa eneo hili Mabibo Hostel, ambaye ametuelezea jinsi alivyoshuhudia tukio hili ambalo limemsababishia hasara za kuunguliwa na mali zake alizokuwa anafanyia biashara maeneo haya hapa. Na mimi ninaye kuripotia kutoka hapa ni Wilson Malimo wa KC Land Media. Ni kusiu subscribe kwa matukio mbalimbali, lakini pia tufollow katika mitandao yote ya kijamii Instagram pamoja na Twitter. KC Land Media tunakuhabarisha.